Habari zenu watu wa Mungu, karibuni tena katika masomo ya Biblia, na leo tutazungumzia kuhusu ishara na miujiza. Ishara na miujiza. Je, nguvu za kufanya ishara na miujiza huchimbuka wapi? Nguvu za miujiza na ishara huchimbuka kutoka katika watu wawili ama wahusika wawili. Ya kwanza huchimbuka kutoka kwa Yesu na ya pili huchimbuka kutoka kwa Shetani. Hebu tuangalie kwanza ishara na miujiza ambazo huchimbuka kwa Yesu. Kitabu cha Marko 16 mstari wa 17 mpaka 18 yasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa hiyo tunaona wazi wazi kwamba nguvu za kufanya ishara na miujiza huchimbuka kwa Yesu. Na sasa tuangalie pia eneo lingine ambalo hizo nguvu na ishara za miujiza huchimbuka. Biblia hutuambia wazi wazi kwamba nguvu na ishara za miujiza pia huweza kuchimbuka kutoka kwa Shetani. Kwa Mungu anafanya miujiza na vile Shetani pia anaweza kufanya miujiza. Kitabu cha Ufunuo sura ya 13 mstari wa 4 anasema, wakamsujudia yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake, na wakamsujudia yule mnyama wakisema, ni nani afanana naye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Kitabu cha Ufunuo sura ya 13 mstari wa 13 mpaka 14 anasema, na afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu, na akakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama alikuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Kwa tunaona wazi wazi kwamba joka alimpatia huyo mnyama uwezo wa kufanya ishara na maajabu. Kwa miujiza na nguvu na ishara za kufanya miujiza hutoka kwa Yesu, na vile vile pia uwezo kutoka kwa Shetani. Kwa ni muhimu sana kuwa makini, kutoamini kila miujiza, kutoamini kila ishara, kwa maana ishara zingine hutoka kwa Yesu na ishara zingine hutoka kwa yule adui ambaye huitwa joka na ibilisi na Shetani. Hebu tuangalie swala la kumjaribu Mungu. Nini maana ya kumjaribu Mungu? Kumjaribu Mungu maana yake ni kumwomba Mungu ishara. Kumwomba Mungu ishara. Kuna aina mbili za kumjaribu Mungu. Kuna aina ya kwanza ambayo inaruhusiwa na Mungu mwenyewe. Hii ni kumwomba Mungu ishara kwa sababu hajawahi kabisa kuona uwezo wa Mungu, na vile vile mara zingine Mungu yeye mwenyewe anatuambia tumjaribu kwa sababu anajua wazi wazi kwamba hatujawahi kuona kabisa, na hivyo anatupa nafasi ya kuweza kumjaribu ili aweze kutupa hizo ishara. Kama hatujawahi kabisa kwa dhati kuona uwezo wa Mungu, basi Mungu anaturuhusu kuomba hizo ishara bila matatizo yoyote. Lakini kuna aina ya pili ya kumjaribu Mungu ambayo imekatazwa na hairuhusiwi, ni ile kumwomba Mungu akuonyeshe ishara hali ukijua kabisa moyoni mwako kwamba Mungu ameshawahi kukuthibitishia uwezo wako huko nyuma. Kwa unapokuwa unaomba Mungu ishara nyingine wakati unajua wazi wazi kwamba Mungu ana uwezo na ameshakuthibitishia hapo awali kwamba yeye anaweza, na bado unaomba ishara kwa makusudi binafsi, kwa matumizi mabaya, kwa madhumuni ya maovu, basi hapo inakuwa sasa ni kumjaribu Mungu na hiyo inakuwa ni dhambi. Basi tuone mafungu yanayoelezea hizi aina mbili za kumjaribu Mungu, ambayo inaruhusiwa na ile ambayo hairuhusiwi. Tuanze na kumjaribu Mungu kunakoruhusiwa. Kama nilivyoeleza awali, kumjaribu Mungu kunakoruhusiwa ni ile kumwomba Mungu ishara kwa sababu hajawahi kabisa kuona uwezo wa Mungu huko awali, na unajua kabisa kwa dhati na unashuhudia moyoni kabisa kwamba hujawahi kuona uwezo wa Mungu, na hivyo unataka kumwomba Mungu akupe ishara. Kwa hiyo hiyo inaruhusiwa kabisa, na tuna mifano katika Biblia. Kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 10 inasema, leteni zaka kamili halani ili ikiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kumwageni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Kwa Mungu hapa ameturuhusu kabisa, kwa sababu anajua wazi wazi kwamba hao watu walikuwa wanaongea nao katika kipindi hicho walikuwa hawajaona hasa kwa baraka zikitoka vipi kwa njia ya zaka. Kwa Mungu akawaruhusu wamjaribu kwa njia hiyo, na asema kwamba mjue kama sitafungulia madirisha mbinguni na kumwageni baraka hata usiwepo nafasi ya kutosha au la. Sababu Mungu alitambua mioyo yao, alitambua kwamba hawajawahi kuona baadhi ya zile ishara kati miongoni mwao, hivyo akawapa ile ruhusa ya kuweza kumjaribu. Kwa ni kumjaribu kwa namna hii ambapo unajua kabisa wazi wazi kwamba hujawahi kuona ishara za Mungu, au Mungu mwenyewe anapokupa ruhusa ya kuweza kumjaribu, hapo ilikuwa na uwezo wake, basi hapo inaruhusiwa.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 16 mpaka 18 anasema, Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa ndio wewe unasema nami. Tafadhali usiondoke hapa hata nikujie, nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako. Akasema, nitangoja hata utakaporudi. Kwa hapo katika kitabu cha Waamuzi hii inazungumzia katika muktadha wa historia ya Gideoni, ambapo Mungu alimwambia kwamba ataenda kupigana vita naye atashinda na atakuwa pamoja naye. Na sijui hali halisi ya kiimani ya Gideoni kama alishakuwa na uwezo wa Mungu kwa nyuma, lakini inaonyesha kwamba wazi wazi katika hili fungu inaonekana kwamba hakuwahi kuona ishara ya Mungu huko nyuma, hasa katika mazingira haya. Hivyo hata alipomwomba Mungu amuonyeshe ishara, Mungu hakumkemea na wala Mungu hakulikataa ombi lake, na Mungu akamngojea akasema, nitakungojea mpaka utakaporudi, ili aweze kumuonyesha ile ishara. Kwa ishara ambayo hawajawahi kuona hapo awali na unashuhudia moyoni mwako kwamba hujawahi kuona uwezo wa Mungu, na unapoomba hiyo ishara kwa dhati na kwa moyo safi, basi Mungu anaheshimu ombi lako na atakupatia. Na pia Mungu aliposema kwamba tumjaribu katika muktadha wa zaka, kwamba mkajaribu kwa njia hiyo, sababu Bwana wa majeshi, mjue kama sitafungulia madirisha mbinguni. Kwa hiyo kama wewe mtu wa Mungu hapo awali ulitoa zaka na ukaona baraka za Mungu na Mungu akakubarikia, hiyo ni thibitisho tosha na ushuhuda tosha kwa Mungu umeuona uwezo wake wa kuweza kukusaidia na kukubarikia kwa kutoa zaka. Ila ikafika kipindi ambapo unatoa zaka na huoni baraka yoyote, unatoa sadaka huoni baraka, na unaanza kutia mashaka mbele za Mungu na kuona kwamba akubariki na kuanza kumlaumu na kuhitaji ishara zaidi ya uthibitisho wake, uwezo wake na ahadi zake. Sasa hapo inakuwa sasa ni kumjaribu Mungu, kwa sababu umeshashuhudia uwezo wake mkuu. Na kumbuka kwamba sio kila mambo yote na Mungu atakayojibu kama unavyotaka wewe, kwa sababu Mungu ni Mungu na anafanya yote ambayo yeye anataka yeye na sio kama anavyotaka sisi. Kwa pale Mungu asipofanya kama vile anavyotaka yeye au kama vile ulivyomwona zamani akifanya, basi sio jukumu lako kumshutumu na kutilia mashaka na kumwambia Mungu ni mwongo. Hapana, Mungu sio mwongo, kwa sababu wewe ni mshahidi, wewe ni shahidi mwenyewe binafsi, umeona uwezo wa Mungu kwa nyuma. Hivyo asipotimiza kama hapo awali, usimtilie mashaka uwezo wake na usijaribu muombe tena ishara zingine za zaka, kwa sababu umeshaona uthibitisho wake. Unapokuwa unafanya hivyo, unapoanza sasa kumjaribu Mungu na kumtilia mashaka ahadi zake. Kwa hiyo kifupi, kumjaribu Mungu kuna kuruhusiwa ni kumjaribu Mungu kwa moyo wa dhati ambao unajua kabisa moyoni mwako kwamba hujawahi kuona uwezo wa Mungu huko nyuma, na hapo Mungu anakuruhusu na Mungu hala hata kukemea. Lakini unapokuwa umeona nguvu za Mungu, umeshuhudia baraka zake, ukashuhudia uwezo wake, alafu kwa mbele ukaanza kuwa na wasiwasi na ukaanza kutilia mashaka ishara zake na kuzidi kumng'ang'anizia Mungu na kumwomba Mungu kupitia ishara zingine, sasa hapo inaanza kuwa ni kumjaribu Mungu. Sasa hapo sasa inakuwa ni dhambi. Sasa tuangalie kumjaribu Mungu ambako kunakokatazwa. Kumjaribu Mungu kunakokatazwa ni ile kumwomba Mungu ishara hali amesha kuthibitishia uwezo wake hapo awali. Kitabu cha Mathayo 4 mstari wa 5 mpaka 7 nasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiye mwana wa Mungu jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwako atakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Hapa Yesu alikuwa akijaribiwa na Ibilisi. Kumbuka hapo awali Ibilisi alikuwa ni malaika afunikaye, alikuwa ni kerubi ambaye alikuwa anasimama karibu na kiti cha enzi cha Mungu akimfunika. Kwa hivyo malaika wa Mungu alikuwa anajua mambo mengi sana, alikuwa anajua upendo wa Mungu, alikuwa anamjua Mungu vilivyo, alikuwa anamjua Yesu vilivyo. Na hata wakati Yesu anabatizwa, wakati sauti iliposikika mbinguni ikisema, huyu ndiye mwanangu mpendwa, nipendezwe naye, shetani alisikia na alijua, alishuhudia. Kwa hiyo alikuwa anajua yote hayo. Na anapokuwa anamjaribu Yesu na kumwambia kama ikiwa ni mwana wa Mungu, na hali akijua kabisa kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na anamjua vizuri sana Yesu. Sasa pale alikuwa anaanza kumjaribu Mungu, sio kwa sababu alikuwa hajui, alikuwa anajua hasa, ila alikuwa anamjaribu Mungu ili alikuwa anamjaribu Mungu kwa sababu shetani yeye ni kama tulivyoeleza awali ni mlahai na anafanya kwa makusudi maovu. Alikuwa anataka ishara kwa makusudi ya nini? Kwa makusudi mabaya. Na hivyo Mungu hajaribiwi na vitu kama hivyo. Ndio maana Yesu hakumuonyesha ishara yote ya kubadilisha mawe kuwa mkate, kwa sababu shetani hakuwa na madhumuni mazuri, madhumuni yake yalikuwa ni maovu. Sio kwamba alikuwa anataka ishara ya Mungu ile kwa sababu tu madhumuni yake ni mabaya. Sio kwamba hajui kwa Mungu anaweza, anajua vizuri sana, ila kwa makusudi yake maovu alitaka kumwangusha Yesu na alishindwa. Alishindwa. Mungu atukuzwe.
Kitabu cha Mathayo sura 12 mstari wa 38 mpaka 39, Mathayo 12 mstari wa 38 mpaka 39 nasema, hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako. Akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona. Hapa tunaona maandishi na Mafarisayo walikuwa wakimwomba Yesu awape ishara. Kumbuka Mafarisayo na waandishi wameona miujiza na ishara nyingi sana za Yesu, wakiona Yesu akitibu wagonjwa, wakiona Yesu akifufua wafu, wakimwona Yesu watibu vipofu na viziwi, na bado wakawa wanadai ishara zingine. Na Yesu akakemea akamwambia, kizazi kibaya cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona. Na pia walikuwa wanajua habari ya Yona, jinsi alivyokuwa ameingia katika tumbo la samaki na jinsi Mungu alivyomhifadhi kwa siku hizo tatu na kumtoa hai pale samaki alipomtapika kule ufukweni. Kwa hivyo hapo walikuwa wanamjaribu Yesu wakitaka ishara zaidi, na Yesu hakuwapa ishara, hakuwapa, kwa sababu hawa watu sio kwamba walikuwa wanataka, walikuwa wanaomba ishara kwa dhati ni kwa sababu hawajaona uwezo wa Mungu, ila walikuwa na makusudi maovu na makusudi mabaya ya kumtega Yesu, na Yesu hategeki, kwa sababu yeye ni Mungu na anajua makusudi ya mwanadamu, anajua mawazo yao. Kwa huko ni kumjaribu Mungu kunapokatazwa, pale unapokuwa umeshuhudia moyoni mwako, umeona miujiza, umeona ishara za Mungu na uwezo wake, alafu bado kwa makusudi yako ya binafsi na maovu na ya mashaka unaanza kuomba Mungu tena ishara zingine, na Mungu asipokujibu unaanza kumlaumu. Upo hapo sasa inaanza kuwa ni kumjaribu Mungu, na unapokuwa unajiingiza katika hatia. Kwa hiyo tuwe makini, tuwe makini sana sana, tuwe makini. Je, ni lazima Mungu ajibu maombi yetu tunavyotaka na wakati tunaotaka? Na jawabu hapana. Kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 39 yasema, akaenda mbele kidogo akaangua kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Huyu ni Yesu wakati alikuwa anakaribia kwenda msalabani, akiwa katika bustani ya Gethsemane, alikuwa amelemewa na hiki kikombe cha dhambi za ulimwengu, hivyo akamwomba Mungu kama ikiwezekana kikombe hiki kimepuke, lakini sio kama yeye alivyotaka yeye, lakini kama Mungu alivyotaka yeye. Kwa hivyo ni Yesu anatupa mfano kwa kipindi Mungu hatajibu maombi yetu kama tunavyotaka sisi, hata tuonyesha ishara kama tunavyotaka sisi, na sio kwa sababu Mungu ni mwongo, ila kwa sababu Mungu ana mapenzi yake. Mungu anafanya vitu kama apendavyo yeye na sio kama tunavyopenda sisi. Kwa sababu Mungu ni mwenye rehema na ana akili na hekima kuliko sisi. Anapokuwa ajibu maombi ana makusudi mema, anapokuwa anajibu ana makusudi mema. Kwa hiyo hatuwezi kumfundisha Mungu, hatuwezi kumpangia Mungu na kumshurutisha Mungu afanye nini asifanye kipi. Kwa hivyo tuwe makini sana. Maombi yetu si lazima ajibiwe kama tunavyotaka, na pia si lazima ajibiwe wakati tunaotaka, na pia si lazima ajibiwe kabisa, kwa sababu Mungu yeye ndiye anajibu maombi kama apendavyo. Je, kwa nini maombi yetu mara zingine hayajibiwi kabisa? Mara zingine maombi yetu hayajibiwi kwa sababu ya madhumuni maovu ya maombi yetu. Kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 3 yasema, hata muomba lakini hampati. Hata muomba wala hampati kwa sababu muomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Biblia inasema Yakobo 4 mstari wa 3 yasema tena, hata muomba wala hampati kwa sababu muomba vibaya ili mtumie kwa tamaa zenu. Kwa mara nyingine maombi yetu hayajibiwi sio kwa sababu ni mapenzi ya Mungu, mara nyingine ni sababu tu madhumuni yetu ni mabaya, tunaomba kwa madhumuni maovu, ndio maana Mungu hajibu maombi yetu. Tunaweza tukawa tunaomba mambo mazuri, lakini moyoni mwetu mambo mazuri tunataka tutumie kwa ajili ya kuwatesa wengine na kuwahuzunisha wengine. Mungu atupe, kwa sababu madhumuni ya maombi yetu ni maovu. Kwa hivyo tuzingatie sana hilo. Ishara na miujiza isiyo ni kigezo kikuu cha kumwamini Mungu na kumtumainia Mungu. Kigezo kikuu cha kumtumainia Mungu ni kwa sababu ya upendo wa Mungu kwa kumtoa mwanawe wake wa pekee kutufia msalabani na kutuokoa. Zawadi kubwa ni zawadi ya ukombozi ambayo mwanadamu yote ni ambaye anaipata, ni zawadi kuu kuliko zote. Ishara na muujiza mkuu wa maisha ya mwanadamu ni ukombozi wa mwanadamu. Unapokuwa umekombolewa na kumkubali Yesu kwa Bwana Mwokozi wako, huo ni muujiza mkuu kuliko wote. Lakini turudi katika muktadha, ni kwamba ishara ya muujiza haikatazwi kuomba. Inaruhusiwa kuomba kama unashuhudia moyoni mwako kwamba hujawahi kuona uwezo wa Mungu. Ila kama unashuhudia moyoni mwako umeona uwezo wa Mungu na umeona ukuu wake na bado ukadai miujiza na ishara, sasa hapo unaingia katika dhambi ya kumjaribu Mungu. Hivyo tuko makini sana, uwe makini sana kutomjaribu Mungu kwa madhumuni yako binafsi na kwa sababu mbovu na kwa sababu za maovu. Hiyo inakuwa ni kumjaribu Mungu na kwa ni dhambi. Kwa hiyo hapa ni summary fupi. Ishara na miujiza, nguvu za ishara na miujiza zinatoka kwa Yesu na pia zinaweza zikawa zinatoka pia kwa Shetani. Hivyo tunatakiwa tuwe makini sana, tuwe makini sana. Na pia ishara na miujiza isiwe kigezo kikuu cha imani yetu na kigezo kikuu cha kumpenda Mungu. Ishara na miujiza zinatoka kwa Mungu, sio kwetu sisi. Yeye ndiye anayeamua kufanya au kutofanya.
Lakini pia ishara na miujiza pia zinaweza kutoka kwa shetani. Kwa hiyo tuko makini sana na miujiza ambao unaona huko mitaani au huko makanisani inafanywa na manabii na mitume. Sisemi kwamba manabii na mitume wote ni waongo ama ni wanafundisha uongo, hapana. Wapo ambao ni wa dhati na ni wa kweli, lakini pia wako wengi ambao ni waongo. Tuko makini sana na hizo ishara na miujiza. Pia neno kumjaribu Mungu maana yake ni kuomba ishara. Kuna aina mbili za kumjaribu Mungu. Kuomba ishara kwa sababu hujawahi kabisa kuona uwezo wa Mungu, na pale Mungu anapokuwa amekuruhusu muombe ishara, hiyo inaruhusiwa kama swala la zaka na sadaka. Lakini haimaanishi kwamba swala la zaka na sadaka kwa sababu Mungu amekwambia umjaribu kwa hilo, haimaanishi kwamba siku ukatoa zaka afu usibarikiwe unaanza kumlaumu ukaomba ishara, hapo sasa ni kumjaribu Mungu, kwa sababu umeshaona kabisa uthibitisho kwa Mungu alikubariki kipindi fulani, na hata kama asipokubariki tena baadaye haimaanishi kwamba Mungu hajatimiza ahadi yake. Ni kama Mungu pengine anapima imani yako, lakini sababu Mungu pia kwa mapenzi yake binafsi anaweza asifanye kama anavyotaka wewe, hivyo anaweza akaamua kwa kipindi cha baadaye. Kwa hiyo tusimjaribu Mungu pale tunapokuwa tuna ushuhuda kamili kwa Mungu ana uwezo wa kufanya hivyo vitu, lakini kwa makusudi binafsi tunaanza kumjaribu. Tuko makini tusifanye hivyo, tusimjaribu Mungu kwa namna hiyo. Kwa kumwomba Mungu ishara hali umesha kuthibitisha uwezo wake haitakiwi, na hata uombe ufunge kiasi gani, yani uombe Mungu ishara kama umeona uwezo wake na ushahidi wake, Mungu anaweza sikujibu hizo ishara. Hapo inakuwa ni kumjaribu Mungu unapokuwa unamlazimisha Mungu. Watu wengine wanasema nimefunga, nimeomba, Mungu hajanijibu. Huo inakuwa ni kumlazimisha Mungu. Lazima kubali mapenzi yake. Endelea kufunga, endelea kuomba, ni sawa kabisa, lakini usitumie kigezo chako kwa kuomba na kufunga kumlazimisha Mungu ajibu maombi yako. Mungu hachezewi namna hiyo. Mungu hachezewi namna hiyo. Pia Mungu anajibu maombi kama anavyotaka yeye na sio kama tunavyotaka sisi. Kufunga na kuomba ni kweli inaweza kusaidia wewe binafsi, napenda kusaidia kwa ajili ya maombi fulani, kama Yesu alivyosema kwamba kuna mapepo ya namna fulani hayatoki bali bila kufunga na kuomba. Ni kweli kufunga na kuomba na sehemu yake, lakini tusitegemee kigezo cha kufunga na kuomba kwa ajili ya kumshurutisha Mungu. Unapokuwa unafanya hivyo, unakuwa umepoteza maana ya kufunga na kuomba. Basi Mungu awabariki wapenzi wa Mungu. Ukiwa na swali lolote unaweza ukaandika hapo chini, na tuonane tena katika somo lijalo. Mungu abariki katika jina la Yesu Kristo. Amen.